Na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushitakiwa neno, ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminiao, wasioshtakiwa kuwa na wafisadi wala wasiotii. Bwana aibariki neno lake. Basi Alfred, umekuja mbele hapa pamoja na mke wako Eunice ili kuja kuweza kuhusika na kufanya kazi ya Mungu kama mzee wa kanisa na kama mwenyekiti wa Men's Fellowship na kanisa. Ningetaka kwanza kabisa, kabla hujatamka jambo lolote, niulize Men's Fellowship wa kanisa hili wako mko? So Bwana asifiwe. Men's Fellowship tuna kwa Men's Fellowship tuna mchungaji mmoja, ningetaka aongee kwa niaba yako. Kama kanisa nimeonelea ni vyema ukuje husike kama mzee wa kanisa.
Praise the name of the Lord Church. Alfred ni chairman wa kanisa letu hili la Living Water Ebenezer Fellowship Headquarter. Amekuwa katika hali ya kujaribiwa, yakaonekana anaweza. Ameongoza miradi mingi na ikawezekana. Kwa hivyo leo hii anapowekewa wakfu ya kuwa chairman kamili, mimi kama mchungaji na pia mimi niko katika ile kikundi anaongoza ya Men's Fellowship, ninaweka sahihi ya kwamba yeye anaweza katika jina la Yesu. Tumpigie makofi.
Amen.
Asante sana Bishop.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Sasa umeongea kama pastor. Ningeuliza secretary wa Men's Fellowship kama ako anaweza zungumza kwa niaba ya Men's Fellowship. Akuja huko mbele.
Bwana asifiwe church.
Panda hapa juu.
Bwana asifiwe church.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi kama secretary wa Men's Fellowship under the leadership ya Baba Melody ama Mr. Chairman, mimi nashukuru, nasema anaweza kwa miradi yote ambayo tumefanya pamoja, ametupeleka vyema. Na mbarikiwe.
Amen. Basi asante sana secretary Men's Fellowship. Bwana akubariki. Haya, kulingana na ushuhuda wa kanisa letu, tumepata ushuhuda kutoka kwa pastor na secretary wa Men's Fellowship hapa Nakuru. Tungetaka kusikia ushuhuda kutoka kwa familia. Bwana asifiwe. Amen. Basi ningeuliza msemaji wa familia akuje azungumze kwa niaba ya familia. Makofi kwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nashukuru kwa sababu ya kiwango hiki sasa ndugu yangu ambapo ameweza kufika. Ndugu yangu ako nyuma yangu, nafikiri watatu kutoka pahala ambapo nipo. Na ninajua ya kwamba anaweza kufanya hii kazi kwa sababu alianza wokovu akiwa kijana mchanga. Na sasa pahala ambapo amefika, ninashukuru kwa sababu kiwango hiki ninaamini ya kwamba ataweza. Katika jamii yao kuna wachungaji kadhaa wanne, nafikiri wachungaji wanne, na kwa hivyo yeye pia mnaona ako katika kile kiwango.
Na hivyo Mungu wa neema akaweza kumbariki sana. Tumekuwa tukimwombea kama jamii ili akaweza kusimama vizuri katika wokovu, na tumeweza kudhihirisha hilo jambo. Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi kwake. Hata yeye ni mchungaji wetu wa kanisa letu pale Green Valley, anaitwa Pastor David Kamau. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu kwao kuna wachungaji wanne brothers. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu mama yao yuko hapa, wacha tumpe nafasi tu atusalimie kwa jina la Yesu. Karibu sana mama.
Mwathani Ngai arogocwo.
Amen.
Ngai aromũrathima na amwĩke wega.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũyũ nĩ mwana wakwa na ndũraga ndĩmũhoyagĩra. Niĩ ndikomaga nĩ tondũ wao, tondũ gĩtũmi kĩa andũ ana maume mũciĩ ũmwe na nĩ ahonoki rĩ, na nĩ ahunjia rĩ, githĩ ti ihoya?
Amen.
Ngai aromarathima.
Amen.
Mekei wega nĩ tondũ Ngai ena hinya, ona gũgĩtuĩka ndikĩrĩ na hinya niĩ, no nĩ mandiragĩrĩra. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai aromũrathima.
Amen. Makofi kwa jina la Yesu. Tumpigie makofi mazuri mama yetu. Asante kwa kuja kumleta mwanao aweze kuja kuhudumu katika nyumba ya Mungu. Twashukuru sana kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwaleta wanao hata wengine wanne wakawa wachungaji. Bwana asifiwe. Bwana akubariki sana. Basi kwa niaba ya wamama tuko na ushuhuda kutoka kwa mama ambapo atashikilia mzee wa kanisa na chairman atoe ushuhuda kwa ajili ya mke wa Alfred. Kwa hivyo nauliza mama mmoja wa kanisa la hapa aweze kushuhudia kuhusu mke wa Alfred kama anaweza kushikilia mume wake vizuri, kwa sababu tumesomewa kwa Biblia na alikuacha kule Krete ili uweze kuappoint wazee. Bwana asifiwe. Na maandiko imesema wasiwe na watu wa kulaumiwa, wawe mke wa mume moja. Haya amefundisha watoto wake vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo mke unamjua vizuri, ni mke wa huyu na anaweza kusimama vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nashukuru Bwana dhuhuri ya leo kwa sababu ya vile Bwana ametenda. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa sababu ya our chair lady, kwa sababu tunamjua kwa miaka mingi na tunamjua ni mama ambaye amesimama vyema na ameshikilia kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hatua ambayo tumeandamana pamoja naye, tumeona matendo ambayo ametenda, na ndiposa tunakubali awe yani bibi ya chairman wetu, na tunamkaribisha katika yani kazi ya Mungu. Karibu sana our chairman.
Amen. Ushuhuda mzuri ya kwamba wana miradi wametengeneza na wanamtambua vizuri akiwa bibi ya chairman wetu. Bwana asifiwe. Basi najua familia hii na familia ya Baba Melody na Mama Melody ni watu wa maana sana. Bwana asifiwe. Pamoja na watoto wao, si ndio? Melody, Natasha na Precious. Basi kulingana na vile tumekaa nao hapa kanisani, wamekuwa watu wazuri. Nimetesti kazi yao kwa miaka sasa na nimeona ya kwamba wanahudumu vizuri. Bwana asifiwe. Na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 1 mpaka 7 inasema tusome yani Matendo ya Mitume 6 kuanzia 1. Matendo ya Mitume 6 kuanzia 1 hadi 7. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko na Wayahudi wa Kiyunani juu wa Ibrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye roho wa kujawa na roho na hekima, ili tuwaweze juu ya jambo hili. Na kwa hivyo na sisi tutahudumu katika kuomba na kuhudumia lile neno. Na kwa hivyo maandiko inasema neno hili likapendeza machoni pa makutano wote, Wakamchagua Stefano, mtu wa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawawekea mbele ya mitume. Walipokwisha kuomba, wakaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa na makuhani wakatii ile imani. Bwana aibariki neno lake. Basi wakati kanisa lilipozidi kusonga na kuenea, ikaonekana watu wanasahaulikiwa sana, na kwa hivyo mitume wakasema hawataacha neno ili kwenda kuhudumu pale, kuwahudumia, kuwapea watu chakula na kuhudumia wajane na watu kanisani ambao walikuwa wamesahaulika. Kwa hivyo kukachaguliwa watu wakawekelewa mikono ili waweze kuendelea na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Basi naenda kuwekelea nyinyi mikono, mwenyekiti na chairman na chairlady, muweze kufanya kazi ya Mungu katika nyumba ya Mungu aliye hai. Mbele yenu kuna watu wanawaangalia, wamewazunguka, kuna washahidi wengi, maana kuna wingu wa mashahidi mengi kwa jina la Yesu Kristo. Basi Mungu awabariki sana, Mungu akubariki. Basi unaweza kuketi. Amen. Watoto mtasimama tu hapo. Bwana asifiwe. Basi sasa Bwana asifiwe sana. Hii familia ninaielewa vizuri, ni familia nzuri, familia ambao wanafanya kazi ya Mungu, na sina budi kuwaombea ili Mungu azidi kuwabariki na kupanua mipaka yao wanapozidi kufanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Karibieni tu. Mtakatifu Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema, wewe ni Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe, Mungu Bwana wa majeshi. Asante kwa ajili ya uzuri wa uso wako. Naweka mafuta haya juu ya kichwa hiki kwa jina la Yesu Kristo. Libai likontoro bolodon, upako wa Roho Mtakatifu ukatiririke ndani yako, kama vile walivyoamriwa na wakatangaza na wakahudumu, jinsi walivyohudumia watakatifu na watu ambao walikuwa wanataka kuhudumiwa, jinsi nguvu za Mungu zilivyoonekana zikaonekane katika maishani mwako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uzuri wa Mungu ukakufurike siku zote za maisha yako unapohudumu katika kuhudumia wengi na watu ambao wanataka huduma ya Mungu kote, kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Baba, mwangalie mwanao, mtazame baba yangu. Baba, nina ushuhuda wa kazi nzuri amefanya katika nyumba yako. Kama vile maandiko yanenavyo, tumezungukwa na wingu wa mashahidi mengi. Mimi ni miongoni wa wale ambao wameshuhudia kazi mzuri huyu ndugu amefanya katika nyumba yako. Sasa umeonelea ni vyema umteue, na sasa ninakuweka apart. I am setting you apart kama mzee wa kanisa, a deacon, mtu ambaye anaenda kuhudumia watu wa Mungu. Bwana akafanye maajabu katika maishani mwako. Uzuri wa Mungu ukafurike, ukatembee kwa ushindi na nguvu za Roho Mtakatifu.
Mawazo yako yakafikirie vyema, moyo wako ukafanye shauri nzuri na kuelekeza wengine kwa uzuri. Mikono yako ikaguse na kuhudumia watakatifu. Mapato yako yakawa mengi, ulifanye kazi ya Mungu. Ukabarikiwa pamoja na mke wako, ukabarikiwa pamoja na mke wako anapokusaidia na anapohudumu na kuhudumia watakatifu na watu katika nyumba ya Mungu. Sasa uzuri wa Mungu ukafurike katika maishani mwako pamoja na mume wako, katika ushauri, katika hekima na maarifa, na katika hali ya utakatifu na kutii mumeo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Livara Kanton Yaravara Karamaikontaya Abarabaibiairivairi mairi kontoe. Angalia hawa, ewe Bwana Mungu, nimeweka juu mikono yangu juu yao, kama vile tumesoma maandiko ya kwamba wakawekelewa mikono na wakaenda kuhudumia watu hata wale walikuwa wamesahaulika, kwa jina la Yesu Kristo. Endeni mkafanye kazi ya Mungu na uzuri wa Mungu ukawa katika maishani mwenu, na upako wa Mungu Masihi Kristo ukidhihirika kwa upendo mwingi na nguvu za Roho Mtakatifu na ujasiri na hekima na upendo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wanapohudumu ukabariki wanao, Bwana Mungu, Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo. Hii familia imebarikiwa, ina muhuri wa neno la Mungu and the seal of the Holy Spirit. The power of the Most High God may overshadow you in the name of Jesus Christ. May your eyes of your understanding, the eyes of your heart be enlightened in the name of Jesus Christ. May you flourish and prosper in everything that you do for the glory and the honor of the holy name of our God. In the name of Jesus Christ. May people call you blessed because of the power of God being with you in the name of Jesus. Thank you, Jehovah God. Father, we worship you.
Yes.
We thank you, the King of Glory. You are a God who does great things. May you establish unto this family, Jehovah God. May, Father, you make them be living testimony that many people will be able to witness the great things that you are going to do upon their lives. In the name of Jesus Christ. Father God, your servant is happy this very day, my Father. I have been able to witness the good work that this family have done into a house, Jehovah God. And now I am lifting up your sacrifices before God Almighty. The offerings that are before God Almighty may be sweet savor, sweet aroma before God Almighty. In the name of Jesus Christ. Likantorobon, Iyaravara Kanton, Imarabaibiaya. Baba, sasa ninasogeza dhabihu hii mbele yako Bwana, na nimeitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaisogeza kwenye madhabahu yako yaliyo hai, madhabahu ya damu ya Yesu, ikanene milele, ikawa sadaka bora, dhabihu bora, itakaonena milele mbele ya uso wako ewe Mungu. Na zaidi ya yote ewe Mungu, ninakusihi na kukuomba kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako Baba, ukatembee pamoja na Alfred na Eunice kama bwana na mke na watoto wao, e Bwana, ninaomba ukawabariki Melody, Natasha na Precious, na ukawahudumia familia mzima, hata ndugu na wadada na hata mama yao, ewe Bwana, na familia yote, the larger family ya Alfred, kwa jina la Yesu. Nimewafunika na damu ya Yesu, na nyinyi ni zaidi ya ushindi. Endeni kwa ushindi wa Bwana yetu Yesu Kristo, mukitenda kazi njema ya ufalme wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Amina, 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 amina. Simameni hapo Men's Fellowship. Mna jambo mnaweza sema? Pastor John, una jambo kwa ajili ya Men's Fellowship?
Yes.
Haraka dakika moja niende kwenye hiyo ibada nyingine.
Asanti. Sasa naomba wazee wote wa kanisa tufike hapa. All the men's fellowship, the men fellowship, all men's fellowship. Tufike hapa tusalimie our chairman. Kuna vile ambavyo tunafanyanga. Pia kanisa tujiandae, kila mtu ambaye ako hapa tutaweza kumsalimia kiongozi wetu, mwenyekiti wetu. Ni Mungu ambaye ametupa. Sasa tunaweza tuanza kumsalimia. Tuambie kumugaidia. Asante.
Haya, dakika moja, dakika mbili, harakisheni tafadhali.
Haya. Ndio hao sasa. Namba yenye unatuma ni 0796 96. Chairman ukorora na guku. Chairman ukorora na guku riu. Utaangalia pande hii. Kindly.
Haya, chairman, wacha nikuelekeze. Utasalimiwa na wale wanakusalimia dakika moja mbili. Dakika ya tatu nitakupa nafasi ndiposa uongee. Bwana asifiwe.
Asante.
Na dakika hiyo ambao utaongea ni dakika mbili, ndiposa niende kwenye ibada nyingine.
Haya, tunaanza na Men's Fellowship. Ndio huyo secretary wetu. Secretary wetu, asante sana. Tuendelee kuja. Tuendelee kuja. Tuendelee kuja. 0796 0796 082 087. Watu wa kanisa letu la Nakuru, wapendwa wa kanisa, wamama washirika wote tufike pia. Tuharakishe, tuharakishe kwa sababu ya masaa. Washirika wote wa kanisa hili la Mother Church,
Sasa haya, wale wataweza wafike kwa jina la Yesu. Niko karibu kufunga.
wachungaji wenye wamefika pia, wachungaji kutoka makanisa yetu pia ni vizuri tusalimie chairman wetu. Asante sana, asante sana, congratulations, congratulations. Tunamsalimia tukipita. Wachungaji tafadhali, tuikalete thĩ atungatĩri akwa. Wachungaji wenye wamekaa hapa, situkuje tusalimie mchungaji. Ukai tugaithie mũtungatĩri, ukai tũmũgeithie.
Haya, naomba tumsalimie kwa jina la Yesu.
Our able chairman ametupeleka vizuri,
Haya, anaweza hawezi?
ameweza, ameweza.
Anaweza hawezi? Sasa ndiye huyo sasa.
Our able chairman.
Ukipenda muite Baba Mero ama Mr.
Hey,
Alfred Shege,
namuita the able chairman.
our able chairman, ndiye huyo sasa mwenyekiti wetu.
Yes,
God bless you. Congratulations. Congratulations. Asante sana.
amekuwa akiongoza wazee Men's Fellowship.
Hata kasisi ashafika.
Sasa baba amempeleka kiwango kingine ya kuongoza kanisa kwa ujumla.
Hata Reverend ashafika. Asante.
Si huyo ni Mungu?
Ndiye Mungu sasa.
Our Reverend.
Asante.
Aya, aya, aya.
Tunaendelea vizuri. Asante sana Mama Jimmy.
Yes.
Asante sana Mchungaji Titus.
Yes.
God bless you.
Asante sana mama Kenya.
God bless you. Asante sana Mama Kerie.
Yes.
God bless you.
Asante sana.
God bless you. God bless you.
Amen.
God bless you. Wow, wow. Hii ni upendo ulioje.
Yawebo Reverend Mangai.
Hata Reverend wetu kutoka Solai Region. Asante sana.
Ay, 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 ay.
Asante.
Kwani Mungu ni mkuu.
Asante. Kidogo tu. Kwa wale ambao wanatumia simu, kwa wale ambao wanatumia simu kwa njia ya kumzawadi chairman wetu, nambari ya kutuma enda kwa M-Pesa send money ni 0796 082 087, 0796 082 087. Atatoa jina Alfred Ege, asante sana.
Haleluya. Basi huo muda nimekamilisha. Nataka kumkaribisha Alfred Baba Melody, mtu wa nguvu, mtu wa maana sana. Amefanya kazi kubwa katika nyumba ya Bwana. Basi salimia kanisa ukiwa na mkeo.
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ ngenu, moyo wangu una furaha kwa sababu jinsi Mungu ameweza kutufanyia.
Kiswahili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni safari ndefu, niseme ni safari ndefu, lakini ninajua na kuamini ya kwamba ni mwanzo tu, kwa sababu safari bado ipo wakati tuko uhai. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina furaha sana kuwa na jamii yangu hapa, mke wangu na watoto wangu, na atasalimiana, japokuwa kuna wimbo mmoja ambao nasikia moyo wangu umefurahi sana nao.
Dakika moja uipe.
Ni vifungo viwili tu.
Asante.
DJ Reta Kureta.
Tusikie mke wake kwanza.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tu nipungie mkono ni kwa ajili ya Bwana. Bwana ni mwema, nami nina furaha asubuhi ya leo ya kwamba Bwana ametenda.
Kila wakati.
Bwana inuliwe. Nimekuwa chairlady mahali hapa kwa muda wa miaka 5 na ninashukuru Mungu ya kwamba mume wangu ameweza kunijoin. Kwa hivyo tutafanya kazi ya Mungu pamoja. Na ithuĩ ti wendo wa Mwathani. Si ni Mungu ametenda.
Amen.
Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu.
Hapo sawa.
Unapoona, unaposoma kanisa pamoja na jamii yako, shukuru Mungu. Wakati nilikuja kanisa hii, nilikuja baada ya COVID. Baada ya COVID wakati kanisa zilifungwa, zikarudi zikafunguliwa, ndiposa nilijoin mahali hapa. Na mume wangu hakuwa anakuja kanisani. Kwa hivyo nilikuwa tu kwa magoti ya kwamba siku moja mume wangu tutaandamana pamoja naye na tukuje katika nyumba ya Bwana. Si Bwana amejibu ombi?
Amen.
Si Bwana ametenda?
Amen.
Kama mume wako huaendi kanisani, zidi na kumuombea. Wewe ni wewe uko na huo mzigo, zidi na kumuombea. Siku moja Bwana atamfungua na Bwana atatenda mambo makubwa. Bwana wabariki, Bwana awatende mema.
Amen.
Haya, DJ Reta Kureta sasa na wazee the Men's Fellowship, tafadhali tufike hapa tujumuike na hiyo wimbo.
Aya, Men's Fellowship hapa Nakuru. Men's Fellowship hapa Nakuru wakuje.
Tukuje sasa
Amen. Bwana wabariki sana. Basi mtasimama tu hapa, hii ingine mtaenda tu. Men's Fellowship mnaweza kuketi.
wazee ndeni, wazee kaeni chini, Men's Fellowship.
Amen. Basi niangalie hapa. Amen. Kwa niaba ya Men's Fellowship ya hapa Nakuru, amen. Wameona umefanya kazi nzuri sana. Hawa walikuwa naimba hapa, simameni. Wamekupa hii bahasha. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Amen.
Amen. Tumia hii jamani,
Sawa, endelea tutumie.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati naimba huo wimbo huwa nakosa maneno ya kuelezea kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu ameweza kunifanyia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninakosa neno la kusema kumshukuru nalo kwa sababu yale amefanya siwezi hata elezea kwa maneno. Bwana nirogoshwe.
Amen.
Na ndiposa moyo wangu uko na furaha. Nawashukuru sana nyote. Ni kwa sababu singeweza kuongoza watu kama hawapo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nimekuwa kiongozi wenu kwa sababu mmeweza kutii na mmeweza kuwa hapo. Amen.
Amen.
Ombi moja kwangu ni ya kwamba tuendelee katika kazi hii ya Mungu kwa sababu si ya bure. Ina ridhaa mbinguni kwa Mungu wetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ninao furaha sana wakati namuona ndugu yangu akiwa hapa, mamangu akiwa hapa na nyinyi wote mkiwa hapa. Ninawashukuru sana. Ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa.
Amen.
Mungu abariki na awafanye mema.
Amen. Makofi kwa Yesu. Tumpige Yesu makofi mazuri. Basi wachungaji wetu tumsalimie wanapoenda kuketi. Tuinuke wachungaji.
wachungaji wote sasa,
Bwana akubariki.
pia chairman wetu kutoka Rurigi, Chairman wetu kutoka Rorigi pia ni vizuri usalimie chairman. Hey!
Baba.
Wow, huyo ni brother yake. Asante sana Mchungaji Daudi.
Baba.
DJ, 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 asante sana.
Amen. Basi nataka kutangaza rasmi ya kwamba Alfred Mwangi Chege, Alfred Mwangi Chege sasa ni elder na chairman wa kanisa letu. Tumpigie makofi mazuri.
Wapi shangwe na vigelegele?
Na Eunice naye Eunice Mwangi sasa naye ni chairlady wetu hapa na amekuwa hapa akifanya kama chairlady, na rasmi leo wakiwa na mumeo wameweza kuombewa. Bwana asifiwe. Ili waende wafanye kazi ya Mungu. Mko na nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Bwana wabariki.
Tuwapigie makofi mazuri wanapopata viketi vyao kwa shangwe na vigelegele. Congratulations our able chairman, the newest chairman in the town.
Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah, dear ones. Let us give Jesus a mighty hand clap, a big applaud in the name of Jesus. Hallelujah. Basi nimekamilisha hiyo ibada ya kwanza. Sasa naenda kwenye ibada ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Tusalimie, salimia jirani yako, mwambie karibu kwenye neno la Bwana. Karibu kwenye neno la Bwana. Amen. Neno ambalo naenda kuhubiri siku ya leo liko katika kitabu takatifu Waibrania 12. Kitabu cha Waibrania 12 kuanzia 1 na mstari wa pili. Hebrews chapter number 12 verse number 1 and number 2.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Rudia tena.
Basi na sisi pia,
Basi na sisi pia,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
kwa kuwa tumezungukwa na wingu wa mashahidi makubwa namna hii,
na tuweke kando kila mzigo mzito
na tuweke kando mzigo mzito
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na dhambi ambayo ituzingao kwa upesi,
na tupige mbio kwa sababu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu,
na tuweke mbele, tupige mbio za imani yale mashindano yamewekwa mbele zetu.
tukitazama Yesu
Fixing our eyes to Jesus,
Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
ambaye kwa ajili ya furaha
ambaye kwa ajili ya furaha,
iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu,
kwa ile furaha iliyoko mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu.
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amina. Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana aibariki neno lake. Dear ones, I want to share with you briefly the word of God. And niliwaambia tulipokuwa tunaanza, nikawaambia ya kwamba time management is very important. Blessed be the name of the Lord. Nataka kuzungumza neno na nilihubiri hapa siku ingine, na ninataka kanisa lote tuweze kusikia hili neno. Bwana asifiwe. Nilihubiri hapa Jumapili iliyopita, na kwa sababu we labda hukuwa, nimesikia Roho Mtakatifu akiniambia lile neno lihubirie watu hawa. Amen. Neno ambalo nataka kuzungumza ni moving forward. Blessed be the name of the Lord. Moving forward, kuenda mbele. Bwana asifiwe. Wapendwa, ninapoenda kuzungumzia kuenda mbele, ninajua kuna watu wengi sana wamekwama. And na wengine they are stagnant. Ni kama wamestuck mahali fulani, hawaendi mbele. Lakini Biblia ni safari. Bwana apewe sifa. Maana Biblia, safari ya Biblia, it is a divine progress. Hallelujah. Biblia inazungumzia kuhusu divine progress. Amen. Kuenda mbele. Amen. To progress. Gũthiĩ na mbere. Na ninapozungumzia moving forward, tumesoma maandiko ya kwamba in the book of Hebrews chapter 12 verse 1 and number 2 imetuambia ya kwamba kuna mashahidi wengi, wingu wa mashahidi wametuangalia. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tupige mbio za imani, tukiangalia macho yetu, tukimwangalia Yesu kama jinsi yeye alivyopiga mbio vya imani. Haleluya. Yale mashindano ambayo yaliwekwa mbele yake, the race that was set before him, because kila mtu ako na race ambayo imewekwa mbele yake. Kila mtu ako na mbio na mashindano ambayo yamewekwa mbele yake. Mbele yake kulikuwa na msalaba na kustahimili aibu na msalaba. Na kwa hivyo yeye mwenyewe hakusitasita, aliweza kupiga mbio maandiko inasema Mungu akaweza kuwa pamoja na yeye hata alipofika kwenye msalaba akaubeba. Amen. Na hata ilipofika kupigwa mkuki kwenye ubavu wake, kwa sababu kuna mashindano yalikuwa yamewekwa mbele yake, kulikuwa na mkuki wa kumpiga kwenye ubavu, ndiposa kutokee maji na damu tuweze kuzaliwa na wokovu uweze kupatikana. Alistahimili msalaba. Haleluya. Maana wakati mtoto anapozaliwa kuna damu na maji inafanya nini? Inatoka. Na kwa hivyo Yesu ili tuzaliwe aliweza kupigwa kwa ubavu na mkuki, maana hawakufuja mifupa yake. Maana maandiko ilikuwa imesema ya kwamba hata nini? Hata mfupa wake hautavunjika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walipofika, maandiko inasema walimgonga nini? Ubavu, naye maji na damu ikatokea, tukazaliwa pale kwa njia ya wokovu. Wapendwa, mashindano ambayo yaliwekwa mbele ya Yesu, kulikuwa na msalaba mbele ya Yesu, kulikuwa na mashindano ya kudharauliwa, na alistahimili mpaka aibu. Hakusitasita mbele.
Alisonga. Leo sijui kama wewe unasonga. Mungu anataka watu ambao wana move forward despite the situation. Mpendwa, usivunjike moyo. Ukivunjika moyo hautapenyeza kwenye dunia hii. Dunia hii inahitaji watu ambao wanajijaza na kusonga mbele. Hallelujah. Despite the situation, you have to move forward because biblical journey is a divine progress. Amen. Hallelujah. Na ndiposa maandiko inasema wakati mwingine tukisoma pale katika Exodus 14 tutapata kuona Exodus 14 mstari wa ngapi? Wa 10 kuendelea. Kuna wakati Musa alipofika kwenye bahari ya Sham akakuta kuna maji, Bwana asifiwe, na maadui wako nyuma wanataka kuwakaribia, akawa anashindwa atafanya namna gani. Alipomlilia Mungu, Mungu alimwambia fanya nini? Aende mbele na inue nini? Fimbo. Na maandiko inasema alipoinua bahari ikafanya nini? Mungu alimwambia pia wana wa Israeli wasonge mbele. Haleluya. Na Mungu leo anatuambia tusonge mbele. Hata kama kuko namna gani, songa mbele. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Mungu anataka tusonge mbele. Amen. Tusomewe Joshua 3 mstari wa 10 hadi 17. In the book of Joshua chapter number 3 verse number 10 to verse number 17. Joshua 3 mstari wa 10 hadi 17.
Yoshua akasema,
Joshua akasema,
jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye uhai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukao kutoka juu, nayo yatasimama kama chungu.
Ende mstari wa 17 kwa sababu ya time.
Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasema imara, wakasimama imara. Wacha turudie. Na hao makuhani,
Anza 16, anza 16.
ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, na taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani.
Tusomewe mstari wa 15.
Basi hao waliolichukua hilo sanduku
Basi wao waliochukua lile sanduku walipofika Yordani,
walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku
na nyayo za makuhani waliochukua sanduku
zilipotiwa katika maji ukingoni,
zilipotiwa maji ukingoni,
maana Yordani hujaa hata kingo zake
Yordani hujaa kingo zake.
na kufurika wakati wote wa mavuno.
Bwana aibariki neno lake.
Amen.
Wapendwa, maandiko inasema wana wa Israeli walipofika Yordani, amen, wakati wa Yoshua, maandiko inasema walikaa pale, amen. Na wakati Walipofanya miguu yao ikanyange Yorodani, Yorodani ikasimama, maji yakatoweka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Biblia inasema Yorodani ilikuwa imegharika, kwa sababu Yorodani huwa inagharika wakati wa mavuno. Bwana asifiwe. Wakati wa mavuno Yorodani huwa inagharika, mvua Bwana apewe sifa, unavuruma kama simba, kama najua kuna mto mmoja unaitwa Simba kule Roli, naye Yorodani inaguruma kama simba wakati wa mavuno kwa kujaa. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli hawakuogopa. Makuhani walibeba nini? Agano, sanduku la agano, na wale ambao walikuwa wamefuatana nao, lakini wakati waliweka miguu yao kwenye Yorodani, kwenye Yorodani, mji ambao ulikuwa, yani mto ambao ulikuwa na maji yalikuwa yamegharika, mto ambao ulikuwa kama simba kwa kuguruma, mto ulikuwa unagharika kwa sababu ulikuwa ni wakati wa mavuno, lakini Biblia inasema huo mto ukasimama, maji ikatoweka, wana wa Israeli wakapita salama katika mto Yorodani. Wapendwa, Mungu anataka hatua ya kwenda mbele mbele. Walipoona mto hawakuogopa, walimwamini Mungu, they moved forward. Na mtu walipobeba zile agano, unastahili ubebe agano la Mungu, because we are ministers of the new covenant, the covenant of the blood of Jesus Christ. Tunastahili tuwe na agano ndani ya mioyo yetu, ambayo ni agano ya damu ya Yesu, ambayo ni agano ya kumwamini Yesu, ambayo ni agano ya wokovu. Haijalishi shida zimegharika namna gani, lakini tunapoenda mbele shida zitatoweka kwa jina la Yesu. Mungu anataka tuende mbele. Ambia jirani yako tuende mbele. Focus will keep us on track despite hindrance and distractions. Hallelujah. Kuwa watu ambao tunaangalia mbele, hatutaona hizi vizuizi na viambaza ambazo zinatusumbua kwa jina la Yesu. Tutaona tukisonga mbele, hata kama kuna zile distraction hatutaziona kwa sababu Mungu atatuondolea kwa jina la Yesu. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanatusumbua sana. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe hawa walikuwa wanaenda the promised land. Walikuwa wanaenda wapi? The promised land. Amen. Ile nchi ya ahadi. Na sisi tunaenda nchi ya ahadi. Katika safari yao ya kwenda nchi ya ahadi, maandiko inasema ya kwamba Mungu hangewapitishia njia nyepesi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma Exodus 13:17, hatutasoma, inasema when Pharaoh let the people go, God did not let them on the road through the Philistine country, though was shorter, for God said, if they face war, they might change their minds and return to Egypt. So God led people around by the desert road toward the Red Sea. Hallelujah. The Bible says the Israelites went up out of Egypt ready for battle. Blessed be the name of the Lord. Maandiko inasema Mungu hakukubali wapitishie njia ile ya Wafilistini, na ilikuwa njia rahisi, wangefika haraka. Mungu alifanya wapitie njia ya Red Sea kule mbali. Amen. Hallelujah. Now they were ready for battle, walikuwa tayari kwa vita. Maisha ni vita, wapendwa. Mungu anataka ukabiliane na uende mbele, upokee taji, uende mbele, upokee baraka yako. Maana kila mtu ana, we have our God given destiny. Blessed be the name of the Lord. We have our God Given destiny. Kila mtu ako na destiny yake, na hiyo ni promised land. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Dear ones, kuna jambo unataka maishani Mungu akufanyie, kuna ahadi Mungu amekupea, that given destiny ambao unataka kuingia, that you are about to enter. You will not enter easily, but you have to press on. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. You move forward. You keep yourself focused toward your goal. Amen. Unanielewa? Move, move, move. Enda, enda, enda. Amen. Ambia jirani yako enda mbele. Maana kuenda mbele ni kuenda kwenye promised land. Na promised land, kabla tufike ile promised eternal life, kuna our given destiny in this world. We have our promise. Our God is a God keeping promises. Blessed be the name of the Lord. Mungu anaweka ahadi zake, na kuna zile promise, ahadi amekupea za maisha haya, na una destiny yako. Bwana apewe sifa. Una destiny yako. Fanya kidole namna hii, nina destiny. Na ndiposa ukipiga kidole haifanani na yangu, kwa sababu mimi niko na destiny na wewe uko na destiny. Na ndiposa ukienda kupiga kura ama ukienda kuchukua kitambulisho ama ukienda identification yoyote, kujitambulisha kwa njia yoyote, unaambiwa upige nini? Kwa sababu kidole yako haifanani na ya mwingine. Because you have got your own given destiny by God. Blessed be the name of the Lord. And your destiny is not my destiny. And my destiny is not your destiny, dear ones. Kila mtu ako na destiny yake. So ndiposa Mungu akakuleta hapa duniani. Bwana apewe sifa. Na alikuleta duniani ukiwa na kusudi. That's why you are brought up in this world. Blessed be the name of the Lord. You are not brought up ufanane na yule mwingine. You are brought up, amen, ili uweze kuwa mtu tofauti na yule mwingine. Bwana apewe sifa. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo you have got your own destiny, your own given destiny. Na ili ufike that destiny, you have to go forward. Blessed be the name of the Lord. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Amen. But the children of Israel, they didn't reach to the promised land because they were suffering from Egypt complex. Amen. Wana wa Israeli hawakufikia kile kiwango ya kuingia Kanani. Ni Joshua na Kalebu na wale watoto walizaliwa baadaye. Ni unajua kwa nini? Walikuwa na ile nini? Complex. Waligojeka mafikira ya Egypt. Bwana asifiwe. They were suffering from Egypt complex. Walikuwa wanafikiria tu Misri. Misri. Kwa hivyo ukitaka kuenda mbele usiangalie nyuma, maana ukiangalia nyuma utaanguka. Angalia wapi? Wana wa Israeli wale ambao hawakuweza kufika, walikosa kufika kwa sababu walikuwa wanaangalia mbele. Mawazo yao yalikuwa suffered, yalikuwa suffering, yalikuwa yanagojeka na mawazo ya Egypt na zile majengo ya Egypt, Egypt complex. Kwa hivyo mawazo yao yalikuwa nyuma badala ya kuangalia mbele panapo ahadi na panapo uzima. Bwana apewe sifa. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja inaweza fanya wewe, point number one, usifike mahali unaenda because wewe ni mtu wa kuangalia nyuma. Bwana apewe sifa. Mpendwa, usiwe mtu wa kuangalia nyuma. Angalia wapi? Panapo uzima, panapo your destiny. Blessed be the name of the Lord. Number two, bitterness can hinder you. Roots of bitterness. Amen. Ule uchungu wa moyo unaweza fanya usifikie kiwango your given destiny kwa sababu ya uchungu. Bwana asifiwe.
Kwa sababu ya kubeba mauchungu. Kuna watu wanabebaga mauchungu mpaka wanagojeka. Kuna watu wamegojeka kwa sababu wamebeba hasira, wamebeba ghadhabu, wamekosana na mwingine. Bwana atuhurumie. Salimia jirani yako, mwambie wacha ghadhabu, wacha bitterness. Maana bitterness is another root. Hallelujah. Root of bitterness. Amen. Unresolved anger. Hallelujah. Hizo zinaleta spiritual damage. Na leo nataka kukuambia you practice forgiveness. Blessed be the name of the Lord. You move forward, dear one. Because you will live once this year, in this life. We live in this life. Blessed be the name of the Lord. We live maisha haya tunaishi, hatuishi mara mbili, tunaishi mara. Ukikufa hautoki tena. Amen. Ukiaga dunia umefanya nini? Maisha yako yameondoka. Na ndiposa mimi unaonaga nikiamka asubuhi namshukuru Mungu, nasema haya, hii ni siku mpya, ni siku yangu ya kufanya mema na kutenda kazi ya Mungu, because we live once. Na wakati unapoishi, it is a God given opportunity. If you miss this opportunity, hallelujah, hautaweza kuipata tena. Amen. Kwa hivyo kuna watu wanalia, they are in agony in hell. Kuna watu ambao wako kule kuzimu wanalia wakiomba nafasi ya kurudi hapa duniani waweze kutenda mema. Si mmeshasikia habari ya tajiri ya Lazaro na Lazaro? Maandiko inasema aliona Lazaro akifarijiwa, Bwana apewe sifa, akiwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Na kwa hivyo na yeye alikuwa anateseka kuzimu. Maandiko inasema akalia, akamwambia siniombe achovye ncha kidole chake, maana ninaumia sana kwenye kuzimu. Bwana apewe sifa. Akaomba nafasi ya kurudi ikakataliwa. Ni kwa sababu wewe una nafasi ambao uko hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe uko na nini ambapo uko ya kutenda mema and to redeem yourself, even to redeem your nini, your focus na mahali ambapo ulikuwa unaenda. Bwana apewe sifa. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo today nataka uondoe hiyo njia ya bitterness, hiyo the roots of bitterness, kwaga kuohera. Bwana atuhurumie. Ndũngĩhota gũthiĩ na mbere tondũ thĩinĩ waku ũkoragwo na ruo, ũtũraga wĩna marakara, ũtũraga wĩna ruo rũingĩ. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Mũthenya wa mũthĩ Ngai aratũra tũthiĩ na mbere, tũtigane na maya tũragerera, tũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tuende wapi? Tusonge wapi? Mbele. Wewe una destiny yako, na ndio sababu ukazaliwa. Nĩkĩo waciarirwo. Ndwaciarirwo wĩ gũkũ thĩ wonekaga wĩ kĩgugua, gĩgĩthiĩ gũkũ thĩ kĩgugua. Warehetwo na kusudi, kwĩna promised land, nchi ya ahadi na destiny yako ambayo Mungu alikuwa amekupea, lakini umekuwa frustrated na watu, umekuwa frustrated na maisha ya dunia hii, umekuwa frustrated na mambo vile inasonga, umekuwa stagnant. We are not to be stagnant. Kwa hivyo it is time now to break all the stagnation in the name of Jesus. Hallelujah. Tutiria gũikara handũ hamwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere gũkinyĩra kĩoneki kĩrĩa Ngai witũ atũhete na kĩrĩa gĩatũmĩte tũciarwo, to twaciarĩtwo twĩna kusudi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We are a world changers. We can change the situation. We can change the way we live. We can change the way we talk. We can change the situation because we are as world changers. We can change, dear ones. Hallelujah. Tunaweza badilisha hali. No ũcenjie mũrĩre waku, no ũcenjie mũikarĩre waku, no ũcenjie ũrĩa ũrĩaga, no ũcenjie ũrĩa wĩhumbaga, no ũcenjie ona mũthiĩre waku wa maũndũ.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, tondũ wĩ mũndũ wa magegania. Kĩrĩa Ngai arenda nĩ woe hatua ĩngĩ ũthiĩ na mbere. Haleluya. Maisha matirĩ makorwo me mahũthũ. He kĩhĩtahĩtano kĩigĩtwo mbere. Kuna ile mashindano ilikuwa imewekwa mbele ya Yesu. Mbele ya Yesu kulikuwa na msalaba, kulikuwa na kudharauliwa. Bwana apewe sifa. For God didn't spare his son. Mungu hakumnusuru mwanawe, alimpitishia kwenye shida. Ikafika wakati wa kuuawa, maandiko inasema wazazi wake wakamchukua mtoto wao usiku. Bwana apewe sifa. Wakaenda wakamficha kule Misri ili asiuawe. Maandiko inasema ili litimie lile neno ambalo lilikuwa unabii umetabiriwa kule Misri, Mungu atamuita mwanaye. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu hakumnusuru mwanaye, alimfanya apitie kwenye shida, lakini wazazi wake walienda mbele. Bwana asifiwe. Walienda wakamficha mwanaye. Haleluya. Wakaenda mbele, hawakukaa pale, maana kulikuwa na kilio. Maandiko inasema kukawa na kilio, Raheli, Raheli. Bwana apewe sifa. Ili litimie lile neno lilikuwa limenenwa na Yeremia, Bwana nabii Yeremia, ya kwamba kilio, kilio, Raheli akililia nini? Asikubali nini? Kufarijiwa. Likatimia wakati huo, wazazi wa Yesu wakamficha mwanao, mwana wao. Wapendwa, na alikuwa Kristo ambaye amezaliwa na Mwokozi wa ulimwengu. Mungu hakumnusuru mwanaye, alimfanya apitie kwenye shida na kwenye mambo mengi, lakini yeye aliangalia mbele. Bwana apewe sifa. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ambia jirani yako, angalia mbele, angalia, angalia. Maandiko inasema wakati moja Herode akakuja akatuma Mafarisayo, Mafarisayo wakakuja wakamwambia Yesu ya kwamba Herode anakutafuta akuue. Bwana asifiwe. Bwana atuhurumie. Yesu akawaambia Mafarisayo, enda ambia hiyo fox, enda ambia hiyo bweha, niko leo na kesho na kesho kutwa nikitoa nini? Mapepo na nikiponya wagonjwa. Maana I must keep going till I reach out to my God. I must keep going. Lazima niendelee mbele. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao walitaka kuua maono ya Yesu. Mafarisayo wakakuja wakamwambia, Herode anakutafuta akuue. Yesu akamwambia, enda ambie hiyo bweha, niko hapa leo na kesho na kesho kutwa nikitoa mapepo na nikiponya wagonjwa, na siku ya tatu nifikie kiwango, nifikie goro yangu. Bwana apewe sifa. Mtu asiue maono yako, hali isiue maono yako, maana wewe ni mtu usio wa kawaida. Wewe ni mtu ulizaliwa kwa kusudi, na wewe ni mtu unaenda kwenye ahadi ambao Mungu amekuahidia. Kwa hivyo chukua hatua, usonge mbele. Ambia jirani yako, songa mbele, songa mbele, songa mbele, panapo ahadi na panapo uzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Muda wangu umeyoyoma, naona muda wangu unaisha wapendwa. Ningeenda mbele, nina neno hili, lakini kwa ajili ya muda nitasimamia hapo. Bwana awabariki sana. Neema ya Bwana ikawatoshe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu Baba, nakushukuru Baba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili katika siku za miaka ya usafiri wangu. Mungu umenipa nafasi ya kunena neno lako. Tarehe ya leo ikiwa tarehe 9 mwezi wa 8 katika zamani hizi za miaka ya 2026. Uinuliwe na utukuzwe Kwenye madhabahu yako yaliyo hai ya damu ya Yesu. Uinuliwe wewe ambaye umetukuka sana, wewe umekalia kiti cha enzi, umezungukwa na makerubi na maserafi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, twakuabudu, twakushukuru, twaliinua jina lako. Wewe ni mwema katika maisha haya. Asante kwa ajili ya kukusanya kwenye nyumba yako, kwenye madhabahu yako yaliyo hai. Ni neno lako, nyumba yako itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Asante kwa ajili tulikusanyika kwenye nyumba hii ya maombi kwa mataifa yote. Baba, neno hili limepenyeza. Naomba daima likawabariki watu wako. Daima may your word dwell richly into our heart, Jehovah God. May transform them, God. May they will be able to focus forward and reach out to the great things that you are preparing for them, for the glory and the honor of your holy name, Jehovah God. Father, we worship you. We worship you, the King of glory. We worship you. We worship you, God. Father, we worship you. Thank you, the King of glory. We praise your holy name, Lord. We worship you. We worship you. Father, we worship you. We worship you, God. We worship you. Father, we worship you. King of glory, maker of heavens and earth. May your name be glorified. We exalt your name high, the Most High God. We worship you, Lord, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Hallelujah. Elijah John.